Na kulitukuza jina lako katika jioni ya leo. Jioni ya leo walio mbele yetu ni mabwana harusi na bibi harusi watarajiwa. Muda sio mrefu watageuka kuwa mume na mke. Hivyo ndoa hii iliyo mbele yetu tunaiweka mikononi mwako, wewe ukawe ni Mungu wao na wao wakawe ni watoto wako. Bariki huduma hii baada ya ndoa iliyo mbele yetu. Kambariki mchungaji, kambariki bwana harusi, kambariki bibi harusi, kawabariki na wasikilizaji. Nasi makutano haya tukiwa ni mashuhuda, baraka zako zikandamane pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa utambulisho wa ndoa hii ambayo inaenda kufungwa muda sio mrefu. Bwana harusi anaitwa Julius Beda Kapalata, naye bibi harusi anaitwa Rehema Heli Kajiru. Mungu awabariki marafiki, nyinyi ni mashujaa. Lakini nipende kutambua uwepo wa ndugu wa pande mbili hizi. Ndugu wa Julius Beda Kapalata kama wapo wanaweza kasimama watupungie mkono. Mbarikiwe sana. Ndugu wa upande wa Rehema Heli Kajiru kama wapo waweza kutupungia mkono. Mungu awabariki sana, karibuni. Nasi tulioko mbele hapa, aliyetoka kutuletea ombi ni Pastor Yohana Makolanya. Mimi mwenyekiti ni mzee wa kanisa Kazi Hezroni, na Pastor Igini Soka anaenda kutufungishia ndoa hii. Nimkaribishe Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha moyoni mwangu kwa sababu Mungu ameanza kujibu maombi yetu. Amen. Vijana wafunge ndoa takatifu. Unaweza usijue maana ndoa takatifu mpaka atakapoingia kwenye ndoa. Kwa ambaye hajaanza ndoa anaweza akaona sawa tu ni kudandia tu. Beda Kapalata aliniambia nataka afunge ndoa ya ofisini. Nikamwambia ulisha nani hapo, mlishakaa pamoja? Sema a. Nikamuita Rehema wakati wa kuandika, akasema wala pastor, unajua sisi hatuna roho meta kupima. Lakini baada ya kudadisi ushahidi unaonyesha kwamba kweli ni kweli waliomba ndoa takatifu, walikuwa wanataka kufunga ofisini kwa sababu wao ni mazingira, hali ya kiuchumi na kazi zao. Mfano Beda Kapalata ndiye mlinzi wa ili kambi, ndiye kamanda anayesimamia vijana hao na kuhakikisha ulinzi unakaa vizuri. Tulikuwa tufunge Jumaa Alhamisi, basi Roho Mtakatifu akasema tuifunge hapa ndoa takatifu kwa sababu wana vigezo vyote vya ndoa takatifu, ila changamoto ya kiuchumi kwamba atapata ukumbi wapi, aite maharusi, ashone uniform, ashone sare. Kumbe kuna sare ya Master Guide. Sema amina. Ukumbi, kumbe kuna ukumbi wa kambi. Vyombo, kumbe kuna vyombo vya kambi. Mchungaji wa kufunga msajili, mchungaji wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama maji yapo, kwani tusibatize? Kwa hiyo tunachukua dakika chache hizi kuweza kuwaunganisha watumishi hawa Rehema Kajiru pamoja na Beda Kapalata kwa mujibu wa neno la Mungu pamoja na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kingine kilichonisukuma kufanya huduma hii ni kuweza kuleta hamasa na kufundisha kwa kutumia vielelezo kwamba wewe kaka, wewe binti, yawezekana mnawaza mtafungaje ndoa, mamilioni tutapata wapi? Wewe njoo nione. Amen. Hata kosa hata soda jamani, hata thermos ya kukupa zawadi kama unataka zawadi, njoo. Cha muhimu upate baraka zile za kuingia kwenye ndoa. Kuna waliong'ang'ana na sherehe na harusi, kumbe tayari wameshajilaani. Enda pole, tumeshakuombea binti, kaka tumeshakuombea. Amen. Ndoa ina sura mbili. Sura ya kwanza ni sura ya kiroho. Sura ya pili ni sura ya kisheria. Wale ambao hawajasajili ndoa wapo kanisani, ni mume na mke, lakini hawana hati za ndoa. Ni vizuri kuwa na hati ya ndoa ili ukipata cha kukupata kanisa tuweze kukusemea. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana, panga katika maisha yako kupata baraka kabla ya kuingia katika ndoa. Amen. Mbele ya mashahidi wengi kama Beda Kapalata pamoja na Rehema Kajiru. Basi kwa sababu ya hayo, nipende kuingia moja kwa moja ili niweze kuongea na mtu na mke wake. Nitaenda kuanza upande wa kisheria baada ya kuwaapisha, ili tuwafungie ndoa wa kwanza, ndio tuwape chaji ya dakika kama 5, ndio tumkabidhi mtu mke wake. Amen. Sasa hivi ni Mr. Kapalata na Rehema Kajiru. Baada ya dakika chache watakuwa ni mume na mke. Amen. Jua likizama wanaenda nyumbani kwao. Hata akiondoka mchana huu, niongee juu ya wale ambao wanaamini kwamba ndoa inakuwa takatifu wanapoondoka kwenda kulala usiku wa manane, kwenda nyumbani kukesha kwenye maukumbi. Siwatii moyo mtaa wa Kunduchi. Pangeni sherehe ziishe mapema kadri inavyowezekana, msikaribishe mapepo kwenye ndoa za watoto wenu. Sema amina, sio hamna. Basi nitaomba kwa maneno hayo na itoshe kuwasimamisha Beda Kapalata pamoja na dada Rehema kwa ajili ya viapo. Simama baba. Nitazameni. Au mshabisha mawazo. Sasa ndio kuapisha hivyo. Sogeni, sogeaneni. Sogeleaneni. Jamani, ndoa imetangazwa siku 21. Kwa hiyo tumepata vigezo vyote vya kisheria. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu wa makambi kuwaunganisha Beda Kapalata na Rehema Kajiru katika ndoa takatifu, ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote, na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa, wala kwa haraka, wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana, kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa Beda Kapalata pamoja na Rehema Kajiru walioko hapa mbele yetu wamekuja wapate kuunganishwa sasa na kichwa cha Mungu, ili wapate wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya hayo, au kwa ajili ya hiyo, kama kuna mtu ambaye ana neno katika kusanyiko hili anyoshe mkono. Sema Rehema ni mke wa mtu. Beda aachwe kwanza. Naomba swali ya mashemasi na wazee wa makanisa kama kuna mkono. Basi mtu huyo anyamaze milele. Ukishafunga funga mdomo. Naomba mic. Bwana harusi, utafuatiliza maneno, lakini kabla hiyo ni chaji kwanza. Na waagiza ninyi wawili Jibu kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa. Na mmoja wenu, kama mmoja wenu anajua sababu ya kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Sasa ninakuruhusu kwa sababu naenda kutamka sasa, sio katamka kwa mtu ambaye simjui. Sasa Beda, mfungue huyo dada kama ni yeye au ni mwingine. Funue sasa. We, funua kichwani. Harakisha harakisha kwa muda. Funua kabisa kabisa. Ndio huyo. Beda ndio huyo. Unaenda kutamka maneno. Utatamka maneno yako, majina yako mawili. Na wasi watoto walioko hapa, na wasi watoto wote walioko hapa,
Mimi Julius Beda Kapalata
na washuhudia watoto walioko hapa kwamba,
na washuhudia watoto wao waliopo hapa kwamba,
tunaanza tena. Na washuhudia watu wote walioko hapa
na washuhudia watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Julius Beda Kapalata
Beda na kutoa wewe
na kutwaa wewe Rehema Heri Kajiru
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe
niwe nawe
na kuambatana nawe
na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na hali mbaya,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na hali mbaya, na katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotenganisha,
na katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa, katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
katika kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Bibi harusi, na wasi watoto walioko hapa,
Na wasihi watoto walioko hapa,
na wasi watu wote walioko hapa
na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi Rehema Heri Kajiru na kutwaa wewe Julius Beda Kapalata
nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya, na katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
na katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulinganisha na amri takatifu ya Mungu, kulingana na amri takatifu ya Mungu,
kulingana na hali ya utakatifu wa Mungu,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya yote nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya yote nakupa ahadi yangu.
Shikaneni mkono. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Julius Beda Kapalatu pamoja na Rehema Kajiru Wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Wametangaza mambo haya na kushikamana kwa kushikamana mikono. Mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano na sheria ya nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hawa ni mume na mke. Kwa sababu ndoa ina sura mbili, sasa hivi hawa ni mume na mke kikanisa. Amen. Lakini hawana hati, serikali haiwatambui. Unaweza ukanyang'anywa mke hapo nje na uwezo ukadai. Tunaenda kupeleka serikalini sasa tukakupe hati ya kumiliki mke. Amen. Hati ya kumiliki mume. Amen. Ukija kwenye gesti kwamba haingii mtu ambaye ana mke, unataka uonyeshe hicho cheti. Amen. Basi tutaenda kuchukua hati pale, tutakuja tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda serikalini kwenda kupata vyeti.
Hayawi hayawi na mbona leo hii amekuwa haolewi haolewi na mbona leo sasa tunashuhudia. Asiye na vazi twaomba
Mwana tumpatie pole,
tumsifu Bwana wetu kwa nyimbo, kwa ukuu wake anatenda.
Hayawi hayawi na mbona
Leo hii amekuwa haolewi haolewi na mbona leo sasa tunashuhudia.
Asiye na vazi twaomba tumpatie pole.
Tumsifu Bwana wetu kwa nyimbo, kwa ukuu wake anatenda.
Pa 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 pa.
Haleluya,
Semeni ameni wote.
Wote.
Pa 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 pa.
Haleluya, haleluya, Haleluya. Semeni ameni wote. Maishani mwenu twaomba
Tumtukuze Mungu,
angazeni nuru yake popote, hilo ni agizo lake Mungu.
Tabasamu lenu lidumu katika nyumba yenu.
Wavulana wasichana twaonya, msiwafuate hawa sasa.
Maishani mwenu twaomba mumtukuze Mungu,
Angazeni nuru yake popote, hilo ni agizo lake Mungu.
Tabasamu lenu lidumu katika nyumba yenu.
Wavulana wasichana twaonya, msiwafuate hawa sasa.
Pa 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 pa. Semeni ameni wote. Pa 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 pa.
Haleluya, Haleluya. Semeni ameni wote.
Pa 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 pa
Haleluya, haleluya,
pa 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 pa
haleluya, haleluya, haleluya. Semeni ameni wote. Hatujui
Chanzo cha pendo ambacho kiliwavutia mkaamu wa kuungana
mbarikiwe.
Hatujui chanzo cha pendo ambacho kiliwavutia mkaamu wa kuungana
mbarikiwe.
Chanzo hicho ndicho mkidumishe japo kidogo,
mtatenda maajabu. Hatujui
chanzo cha pendo ambacho kiliwavutia mkaamu akuungana
mbarikiwe.
Shukuru sana kwaya. Mr. na Mrs. Julius Beda Kapalata wameshaoana kwa mujibu wa kisheria, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai naenda kupatia baraka ambazo ni za muhimu sana mbele ya mashahidi wengi. Tupige magoti wote tunapoomba. Baba na Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa dakika hizi tena, jua linapozama katika kona za dunia, nenda kazame katika mioyo yetu Yehova. Hebu ushuhuda huu ukawe ndani ya mtu fulani ambaye alikuwa na mashaka juu ya kuoa kuolewa. Hebu ikaondoe mashaka kwa vijana wengi ambao walikuwa wanaona ugumu kwenye swala la kuoa kuolewa. Baba, ikawe mwanzo mzuri wa kufungwa kwa mamia ya ndoa takatifu katika mtaa wa Kunduchi na katika kanisa. Hebu ikawe dawa kuondoa aibu chafu ya ndoa za mtaani zisizokuwa na msingi ambazo zimetuharibia vijana wetu na Huleta uchungu katika ndoa. Baba, hebu leta amani na utulivu katika kanisa. Tukiwa tumeweka mikono katika vichwa vya watoto wako Julius Beda pamoja na Rehema Kajiru, ninakuomba kawabariki baraka ya kimwili na kiroho, kawapatie amani na utulivu, kawapatie kuvumiliana, kampatie Rehema uwezo wa kumtii Beda, I mean Julius, kampatie Julius uwezo wa kumpenda Rehema. Lakini fanya maisha matakatifu na nyumba ikawe kituo cha wokovu. Fungua matumbo yao, wapatie watoto wa kiume na wa kike, lakini wapatie chakula, wapatie mavazi. Lakini Jehova, endelea kuumbika katika tabia yao siku kwa siku. Kila mmoja ya mwenzake awe tayari kujifunza kwa mwenzake na kufundishika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba na Mungu wetu, tunapoendelea kupata faraja ya neno lako, nenda katembee na watoto wako hawa. Ukawe Mungu kwao, ukawe daktari kwao, ukawe mwalimu kwao, ukawe baba mkwe kwao. Ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa makini, mara ya kwanza walikuwa hawatazami mbele. Utaniuliza kwa nini pastor? Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba Yesu atatokea mawinguni. Amen. Na kanisa litatokea duniani. Ukisoma Efeso 5 fungu la 22 mpaka la 32. Kristo ni mume wetu, mwanamke ni kanisa. Na ndio maana walikutana mahali fulani hapa kabadilishana maua. Nasi ndivyo tutakavyomlaki Kristo mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajafungisha ndoa, bibi harusi alikaa na mshenga, bwana harusi akakaa na mshenga. Lakini sasa hivi wote tumaini lao ni kwa nani? Wanamsubiri Yesu arudi. Amen. Hebu ndoa zetu ziwe kielelezo cha kurudi kwa Yesu. Amen. Nitakwenda na familia yangu. Beda Kapalata, I mean Julius Kapalata Beda anajiandaa, anaenda na familia yake. Amen. Beda sasa hivi umeshapata mke, lakini na neno juu ya hii ndoa, mshike mkono bwana, achana karatasi hiyo, karatasi inaweza ikanani. Mkono sio mgongo. Nina neno na niliona ni afadhali nifunje kwanza, ili maneno haya nitakapoyaongea wajue kwamba ni mtu naongea na mtu na mume wake, lakini naongea na mtu fulani hapo, hata kwa dakika hizi chache 7 naongea na mtu fulani ambaye ameoa na ambaye ameolewa, lakini naongea na hawa. Bahati nzuri walifika kwangu, nikawapa interview, nikauliza maswali ambayo naulizaga wote. Swali moja alilojibu liuliza, kwa nini unaolewa Rehema? Akajibu ilivyo, akajibu na Julius akajibu, walijibu walivyoweza, lakini baadaye tukaelekeza kwa nini wanaoana. Kama hujui hilo basi nitafute ni box, muda hautoshi, ila niweze kuingia kwenye hiki ambacho nataka kukifanya. Kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, Mwanzo 2 fungu la 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Fungu hili wanaume wengi wamelisoma kwa mtazamo wa damu na nyama, na limeleta maugomvi mengi. Hapa kuna mwanamke anamuuliza mume wake, baba, Tulikubaliana ule mkopo tuliochukua tununue kiwanja, kwa sababu tupo kwenye nyumba za kupangisha. Baba anamwambia mama, naomba uniache kwanza, wewe ni msaidizi tu. Neno msaidizi hapa inatajwa msaidizi wa kufanana naye. Naona betri zinaisha na makambi yanaisha. Yes. Jamani, nilikuwa nateseka bure, kumbe tabu ya Yakobo haijaanza. Bwana Mungu akasema, ni vema huyo mtu awe peke yake, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hilo ndilo neno la Mungu, msaidizi wa kufanana naye. Neno msaidizi wa kufanana naye ndio neno lile ambalo lilitumika kwa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Yohana kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Je, Roho Mtakatifu ni mdogo zaidi ya mwanadamu? La. Msaidizi ni cheo. Neno msaidizi lilotumika hapa kwamba wa kufanana naye, mwanamke ameumbwa afanane na mme na mme afanane na mke, lakini si katika huu mtazamo wa macho ya damu na nyama, ila wataalamu wamegundua kuna vitu ambavyo mnapoendelea kukaa kwenye ndoa mnafanana. Mume anachukua kwa mke na mke anachukua kwa mume. Wengi wameenda mbali, wamefanana mpaka sura, lakini wataalamu wamegundua tabia. Ikiwa baba ni mkarimu, kuna uwezekano kama watakuwa ni watu wa maombi akamwambukiza mama. Amina. Ni kufanana kuzuri. Ikiwa baba ni mchapakazi, kuna uwezekano mkubwa kama watamtegemea Mungu na mama akaambukizwa. Hiyo ni tabia njema. Upande wa kushoto, ikiwa mama ni mchoyo, anaweza akaambukiza nyumbani akamwambukiza na baba. Kwa hiyo tunaomba yale mazuri ya kwenda kufanana nayo kwa Julius, Rehema achukue. Amen. Yale mabaya yakadondoke njia panda. Amen. Mumwachie shetani. Amen. Lakini wa kufanana naye, neno kufanana naye kwenye lugha iliyoandika Biblia linapata neno la Kizungu linaitwa empathy. Empathy ni inafanana sympathy, lakini sio maana yenyewe, ni tofauti. Sympathy na empathy. Empathy ni kuvaa. Maana nyingine ile fungu ungesoma hivi: nitamfanyia msaidizi wa kuvaa kiatu chake, nitamfanyia msaidizi wa kubebana naye, wa kuchukuliana naye, wa kubeba hisia zake. Na ndio maana unaweza ukashangaa watu wamekaa tu, nauliza jamani, mbona amemuoa huyo, ameolewa na huyo dada? We, amempata wapi? Amempata wapi huyo? Dada watu amempata mtu wa kuchukulia hisia, kuchukuliana naye, kuvaa kiatu chake. Amen. Kuna kisa kilielezwa, watu walienda kwenye sherehe, walipoenda kwenye sherehe na watu walikuwa wanaongea ongea, wadada fulani wakawa wamekaa kwenye kikundi fulani, wakawa wanajadiliana. Sasa hawakujua yule ni mume wa nani. Wakaanza kumjadili kaka fulani, hili likaka limekaa vibaya, yani limekaa wakawa wanamsema sema vibaya. Dada watu akasema, ishieni hapo hapo, ishia hapo hapo, huyu mwanamume nimempata kwa gharama kubwa, koma, ishia hapo hapo. Akamshika mume wake mkono, wakatembea naye kwenda mahali pengine ambako hamna makelele kelele. Amen. Nikwambie, Mungu ukiona umechelewa kuolewa, acha kulia sana. Inawezekana unataka kuoa, ataenda kukutesa, atakuua, atakuwa na pressure. Subiri. Acha kuomba yale maombi ya mabaya mabaya. Omba maombi ya kumwambia Mungu, naomba nipatie moyo wa subira, nipatie Roho Mtakatifu, unipatie wa kufanana naye. Amen. Nilipouliza Julius Beda wakiwa na Rehema, nikawauliza baadhi ya maswali ya ndani, walinijibu vizuri. Amen. Ninawaombea baraka za Bwana mkafanane. Amen. Na kubebana hisia, kubeba hisia ya mwenzako, Hii ndio ambayo imeua ndoa nyingi. Hisia, emotion. Mwenzako anajisikiaje? Ndoa ambazo zimekaa muda mrefu, mama analia, baba ashtuki. Naambia acha kujifanya. Una mambo ya kitoto, unalia ukweli namna hii. Hujui amefiwa na nani? Analia kwenye bega lako, unamwambia unamkunguta, wewe unaniaibisha mbele ya watu. Mwache alie. Mwache akuegemee. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kumwegemea mwanamume mwingine tutakuwa na maswali na wewe utakuwa utamshambulia. Mwache akuegemee. Kama ile koti litadondokewa na makamasi na udenda wa machozi, acha. Amen. Kingine, empathy, wa kufanana naye. Mahali pa kudeka, hatuna mahali pa kudeka jamani. Huwezi kudeka, utadeka kwa mama yako, lakini itafika mahali basi. Wanawake wanatamani wapate mahali pa kudeka. Mume na sio wanaume ni wadekaji wa kutosha. Mke wangu ananitania, ananiambia kwamba huwa mimi ndiye nadeka zaidi, lakini kwa kweli basi sasa nifanyeje? Yeye ni first born, mimi ni last born. Wala mimi ni mdekaji naongoza kwa kudeka. Kwa hiyo basi unapopata mtu wa kudeka kwake ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akumwambia mambo yako ya ndani. Beda, Rehema, mbali na Yesu. Yesu namba moja, lakini rafiki yako, mke wako ni rafiki yako, ni besti wako. Unajua wanaume wameenda mbali na kufanya maamuzi, hata kujenga urafiki na mwanamke fulani wa pembeni, si kwa sababu azini naye jamani, ni kwa sababu yule mwanamke anabeba hisia zake. Akiongea anamwambia unajua sasa, unajua nimeongeza mshahara, anagongea mkono. Kwa hiyo jaribu kujibu vizuri mwenzako anapoeleza hisia zake. Amen. Kuongea na wewe, jifunze lugha yake ya macho, jifunze kuona ishara. Rehema, mmeenda ukweni, mume wako kweli anasimama mstarini wakati ndiye aliyekoa ni firstborn wa nyumba, anakaa kule na unajifanya uko busy. Umpatie kwa upendeleo. Amen. Mpo ugenini huko, unaulizwa huyu ni nani? Useme tu huyo ni huyo ni sema ni dia wangu. Amen. Sweetie, honey, mai wangu, mai wangu, Sio unajikaza kaza tu. Shika mkono. Anasema shamba linaloibiwa ni shamba la mjane na shamba la bibi. Usipomtambulisha Rehema vizuri mume wako, naongea na watu wengi walio na Rehema wengi, usipomtambulisha mume wako vizuri huko duniani huko, kuna wanawake ambao wanavaa nguo chache na nguo za wadogo zao, wanaweza kapita naye. Kwa mtambulishe vizuri. Amen. Na Beda, tunapomaliza hapo, mtambulishe mke wako. Amen. Mungu awabariki na kuwatunza, na kwa mamlaka ya neno la Mungu natangaza kwamba hii ni ndoa takatifu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Vitu vyote ni sawa wakati wanapoondoka hapa. Ngoja kwanza tuanze kuimba, mtakuwa mnatoka taratibu. Kabla ya wimbo wa mwisho, nitamkaribisha Pastor Simon atupatie ombi la kufunga huduma hii. Simame.
Bariki wawili hawa na hata mashahidi hawa wanaowaona na watumishi wako wote, ukatubariki. Asante kwa mbaraka huu wa kuwaunganisha. Wapatie kila lililo jema na tumaini la Kristo lisitoweke katika maisha yao ya wawili katika mmoja.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Utaendelea kuwafanya kuwa mwili mmoja na wala sio wawili tena. Katika jina lake Yesu Kristo tunawaombea baraka katika maisha yao ya ndoa kwa jina la Yesu, amin.
Kwa kuwa aliyefunga ndoa ni master guide.